Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, ameweza kufunguka vingi ambavyo vinaendelea huko Jangwani. Kubwa zaidi ni maendelezo yao, maandalizi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025 ambao unaelekea. Hivyo maandalizi yameendelea huko Jangwani, na kitu kikubwa ambacho kimeendelea leo kwa upande wa Young Africans ni dhahiri shairi kutangazwa kwa mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye amefanikiwa kuongeza mkataba kunako kikosi cha Young Africans mara baada ya maswali mengi kuweza kuulizwa na mashabiki kuhusiana na mustakabali wa Stephane Aziz Ki kuwepo mitaa ya Jangwani. Majibu yamepatikana. Stephane Aziz Ki is here to stay na ameweza kufanikisha kusaini mkataba wa miaka 2 kuweza kusalia kunako viunga vya wananchi Young Africans. Mengi yameweza kuzungumza kuhusiana na sakata hili, huku ofa mbalimbali kubwa zikiwa zimekuja mezani kwa Stephane Aziz Ki, lakini wananchi Young Africans wamefanikisha zoezi la kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki kunako viunga vya Young Africans. Lakini Ali Shabani Kamwe pongezi kubwa ameweza kuzipeleka kwa Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans, yote akisema kwamba wanapaswa kumpongeza kwa kila ambacho ameweza kukipigania kumweza kumbakisha Stephane Aziz Ki kunako viunga vya Young Africans licha ya kuwa kuna ofa mbalimbali kubwa zilikuwa zikimhitaji Aziz Ki. Lakini kubwa zaidi pongezi kwake kwa kuwakutanisha wachezaji wakubwa kuweza kucheza kunako timu moja, akizungumzia ujio wa Clatous Chota Chama, lakini zaidi akiwa pamoja na Stephane Aziz Ki. Mengi yanaendelea Jangwani ambapo leo walikuwa kunako mazoezi. Walifanya mazoezi bichi ya kuendelea kujiweka sawa, huku kocha Gamondi akiwa rasmi ameweza kuhudhuria kwa mara ya kwanza katika mazoezi ya timu yake. Hivyo ndo kitu ambacho mambo yanayoendelea huko Jangwani, na kubwa zaidi Ali Shabani kama ameweka wazi kwamba hawajamaliza katika swala zima la usajili. Hivyo kuanzia kesho kuna vyuma kama viwili vinaweza vikashushwa, hivyo mashabiki wawe tayari kuweza kupokea vyuma vipya Jangwani. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.